Naitwa Clara Samuda Maganga.
Dada Clara, huwa nikisikia watu wanasema uwakili mara wakili, unaweza kunitofautishia kati ya wakili na wakili?
Tofauti iliyopo kati ya uwakili na wakili. Uwakili ni mtindo wa maisha ya mtu aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini wakili ni msimamizi wa kitu fulani, kwa mfano mirathi, mali, hiyo ndo tunasema uwakili. Lakini ukizungumzia kuhusu uwakili ni ile mtindo wa maisha ya mtu aliyemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Dada Clara, pia huwa nasikia watu wakisema kuwa wakiambiwa kuwa wakili wa muda, na pia sielewi kidogo. Unaweza kuniambia kuhusu nyanja kuu za uwakili?
Nyanja kuu za uwakili. Kuna nyanja nyingi sana za uwakili, lakini mojawapo kuna uwakili wa muda, uwakili wa mvuto, uwakili wa mwili na hata uwakili wa mali. Sasa katika huo uwakili wa muda ambao unakuwa unausikia ni ile mtu anavyotumia ule muda vizuri. Kwa mfano umepangilia kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kasoro, mimi nitafanyaje? Nitakimbia kufanya mazoezi kama wenzetu hapo walivyokuwa wanatuelekeza. Labda kuanzia ikishatimia hiyo saa 2, labda saa 2 na robo, nitafanyaje? Nitaenda hata kwenye kazi zangu kufanya kile kitu ambacho kinaniingizia kipato. Na hapo tunasema kujali muda, yaani unausimamia muda.
Tuelezee katika nyanja nyingine ulizoziacha.
Katika nyanja nyingine nilizoziacha, nimetaja kuna uwakili wa muda tayari nishauelezea. Uwakili wa mwili ni kujiweka safi wewe mwenyewe pamoja na roho yako. Kila mtu hapa tunafahamu kwamba Mungu anapotuma roho wake kuja kukaa mioyoni mwetu ili kuweza kutuongoza katika ile njia itupasayo, anahitaji kukuta mioyo yetu ikiwa misafi. Pale ambapo roho wa Mungu anakushauri kwamba usitende dhambi na wewe unatenda dhambi, kwa roho yako inakuwa sio makao mazuri, yani ni ya Roho Mtakatifu. Kwa hapo tunatakiwa tujiweke miili yetu safi, ikiwa ni kwa muonekano wa nje na hata kindani. Na pia katika uwakili wa talanta, talanta zipo nyingi tu Mungu alizotupatia. Kuna wengine wana talanta za uimbaji, kuna wengine wana talanta za kubuni vitu. Kwa kila mmoja katika talanta Mungu aliyokupatia, aidha ni mbili au zaidi ya mbili na kuendelea. Inatakiwa kila mtu atumike katika talanta Mungu aliyompatia. Kama mmesikiliza ule wimbo wa asubuhi ulivyokuwa unasema talanta yako. Je, umefanya nini katika talanta yako Mungu aliyokupatia? Kwa hiyo tunatakiwa tutumike katika hizo talanta.
Dada Clara, pia naomba utuelezee kuhusu zaka na sadaka.
Zaka na sadaka. Zaka ni moja ya kumi ya mapato ambayo tunayapata au unayapata kutokana na kitu ulichokifanya au kazi yoyote uliyoifanya. Na mifano ya hiyo zaka na sadaka, mifano ya zaka, kuna zaka inayokubaliwa na zaka ambayo haikubaliwi.
Tuelezee hapo kwenye sadaka inayokubaliwa na sadaka isiyokubaliwa.
Kwenye sadaka inayokubaliwa na sadaka inayokubaliwa na sadaka ambayo haikubaliwi. Sadaka inayokubaliwa ni ile ambayo mtu unakuja labda tuseme umetoka nyumbani katika ile juma zima la wiki moja, katika hizo siku 6 umefanya labda kazi yako imekuingizia kipato cha shilingi 1000. Unasema kwamba hii 1000 hii nitaenda kuitoa kwa sababu ndio kazi niliyoifanya imeniingizia hichi kipato, unaenda kuweka. Lakini kuna ile ambayo una 1000 yako. Sasa hiyo 1000 unataka useme kwamba kila siku mimi watu wananionaga natoaga tu 1000 hii. Kwa leo inatakiwa niende nikaongeza hata 1000 nyingine ziwe 2000. Kwa hiyo niende nikatoa 2000 na mimi nijulikane kwamba nafanyaje, natoaga zaidi ya hapo. Hiyo inakuwa haikubaliki kwa sababu haijatoka ndani ya moyo wako na sio kile kipato ambacho umekipata. Kwa hiyo zaka inayokubalika ni ile ambayo unatoa kulingana na kipato chako kilivyo, lakini ile ambayo haikubaliki unatoa kwa ajili ya kufanyaje, ya kujionyesha.
Dada Clara, tuelezee katika mpangilio wa kanisa na uwakili pia vinaendana?
Mpangilio wa kanisa na uwakili. Mpangilio wa kanisa na uwakili, hiyo ni nyanja mojawapo. Kwa mfano hapa Tuna hizi mali ambazo ni viti, rasilimali watu, rasilimali viti. Lakini hapa tunaona kwamba kuna mpangilio mbaya wa nini? Wa viti ambavyo vipo katika nini? Katika kanisa. Kwa hivyo tunaona kwamba ili uwakili uweze kuwa vizuri, tunatakiwa tupange hivi viti kwa kuviweka vizuri hapa kanisani, ndio tunaweza kuweka mpangilio mzuri kama hivi. Kwa hiyo ni mojawapo ya uwakili ambao unahitajika uweke mpangilio wa kanisa vizuri, na Mungu awabariki.